Na maswala ya utu, kuwatoka watu kubaki na kutu, na taarifa hii inafungamana na hiyo. Baadhi ya wanaume wenye wake zao katika eneo la Kiriari, kaunti ya Embu, mtazamaji, wanalalamika kwa kusema kwamba wake zao wanawadhulumu kupita kiasi.
Basi mtazamaji, kwa mujibu wa wanaume hawa Embu Kaskazini, kinachowapa nguvu zaidi zao ni sera ya serikali na jamii na vilevile kumwezesha mtoto wa kike. Na pia
Wanadai kwamba sera hiyo imewafanya wake zao kuwa wakali kama pilipili kiasi cha kwamba wanadhibiti mamlaka yote katika jamii.
Kwa miezi michache iliyopita, baadhi ya wanaume waliooa katika kaunti ya Embu wamesumbuka si haba. Wanadai kuwa wananyanyaswa na wake zao, wakati mwingine kwa ushirikiano na watoto. Tuliwapata katika kikao cha mtaani wakisimuliana masaibu yanayowafika nyumbani siku hizi. Kila mmoja alikuwa na hadithi ya kuwatamausha wenzake.
Wanaume wameonekana ni kama wamewashiriwa na kila jambo. Ukienda upande wa serikali wameashiriwa. Ukifika kwa mambo mingi siku hizi unakuta mwanaume anapigwa ni bibi yake wakishikana pamoja na watoto wake.
Kuharibu mambo zaidi, polisi wanawaita waoga, hivyo hawapendi kupiga ripoti za dhulma hizo. Wanadai wanawake wameanza kuwakalia hadi vichwani, huku wakishika udhibiti wa familia nyumbani.
Mwanaume atakimbilia wapi sasa? Akiwa kazi yake ni kupogongwa, akienda nyumbani ni vita, akienda kwa pale kambi ya police station ati anaripoti vile amepigwa ni bibi yake na watoto yake, anaambiwa kwani wewe mjinga. Sasa huyu mzee atakimbilia wapi? Kwa hivyo ni kusema ya kwamba huyu mzee amewashiria, na hata serikali yenyewe ndio imewashiria hii wasee wawe wakipigwa. Hata hii vita ile kubwa inatokana na hii serikali ndio imepatia watu nguvu namna hiyo.
Mwanamume akipigwa aende akaripoti, hakuna kusikia. Ni tu mtu anaweza kuangaliwa namna hiyo aonekane hii mzee amezeeka, hata kazi hawezi, hata kazi ile ingine hawezi.
Taswira hii imewasukuma wanaume wengi katika ulevi wa kupindukia au maisha ya kusongwa na mawazo, wasijue mbele wala nyuma, hadi kaburini sana inapozidi. Elijah Ndwiga anatuambia kwamba baadhi ya wanawake wanajilimbikizia mikopo na kuwaachia waume zao mzigo wa madeni au kutumia mali za familia kama rehani.
Wakati yeye anakopa pesa kule, mzee anjui hiyo mambo, na wakati anakopa ile pesa, wakati wa kulipa ukifika, ndipo mwanamume anaona watu wanakuja kuchukua ng'ombe yake.
Aidha, serikali imetakiwa kuanza kumpa sikio mtoto wa kiume kabla hajatupwa jongomeo. Ken Nyaga, NTV.